Sasa kwa utulivu mkubwa kabisa mbele za Mungu na mbele za kanisa hili takatifu, kwa sauti ya kusikika kabisa, wawili hawa tunaokwenda kuwaunganisha sasa wanakwenda kuweka nadhiri zao mbele ya Mungu na mbele ya kanisa hili. Niombe sasa Byamungu urudie maneno haya wakati umemwangalia Jini. Utamwambia, mimi Byamungu
Mimi Byamungu
ninakupokea wewe Jini
ninakupokea wewe Jeni kuwa mke wangu wa halali wa ndoa.
kuwa mke wangu wa halali wa ndoa. Ninaahidi mbele za Mungu,
Ninaahidi mbele za Mungu, mbele za malaika,
mbele za malaika, mbele za madhabahu hii takatifu,
mbele za madhabahu hii takatifu,
mbele za mashahidi hawa wote,
mbele za mashahidi hawa wote,
kwamba nitaendelea kukupenda,
kwamba nitaendelea kukupenda, kukutii, kukuheshimu, kukulinda na kukutunza.
kukutii, kukuheshimu, kukulinda na kukutunza. Pia ninaahidi kusimama kinyume na hali yoyote yenye lengo la kututenganisha, yenye lengo la kututenganisha.
Pia ninaahidi kusimama kinyume na hali yoyote yenye lengo la kututenganisha.
Ninaahidi nitakuwa mume wako
Ninaahidi nitakuwa mume wako katika hali zote,
katika hali zote, siku zote za maisha yangu,
siku zote za maisha yangu,
mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha.
mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha.
Jamani, tumpigie vigelegele. Basi naomba uketi, Jini, naomba urudie maneno haya kwa sauti kubwa kabisa. Mimi Jini Matida
Mimi Jini Matida
ninakupokea wewe Byamungu Ndume
ninakupokea wewe Byamungu Ndume kuwa mume wangu
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa.
wa halali wa ndoa.
Ninaahidi mbele za Mungu,
Ninaahidi mbele za Mungu, mbele za malaika,
mbele za malaika, mbele za madhabahu hii takatifu
mbele za madhabahu hii takatifu
na mbele za mashahidi hawa wote
na mbele za mashahidi hawa wote
kwamba nitaendelea kukupenda,
kwamba nitaendelea kukupenda, kukutii, kukuheshimu, kukulinda na kukutunza.
kukutii, kukuheshimu, kukulinda na kukutunza. Pia ninaahidi kusimama kinyume na hali yoyote yenye lengo la kututenganisha.
Pia ninaahidi kusimama kinyume na hali yoyote yenye lengo la kututenganisha.
Ninaahidi nitakuwa mke wako katika hali zote, siku zote za maisha yangu, mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha.
Ninaahidi nitakuwa mke wako katika hali zote, siku zote za maisha yangu, mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha.
Tupige vigelegele jamani. Basi ninaomba pete, niomba tuziombee kwanza. Twende tukaombee pete hizi. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwema. E Bwana, angalia uthibitisho huu wa upendo watoto wetu hawa Bwana. Tunaziweka pete hizi mikononi mwako Bwana, tunazichovya kwa katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu kazinenee mema, damu ya Yesu kazipiganie, damu ya Yesu kazitetee, zikawe upendo, zikawe ishara ya upendo katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ikapate kuwa ishara ya upendo kwao. E Bwana, asante Mungu mwema, kwa sababu neno lako limesema yeye apataye mke amepata kitu chema. E Bwana, ukabariki pete hizi sasa watoto wako wanapokwenda kuzishiriki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Sasa.
Tena hapa. Ready.
Wakati unamvalisha unarudia, unaanza wewe vya Mungu, alafu utarudia maneno haya wakati unamvalisha. Wakati unamvalisha utarudia maneno haya. Sema, mpenzi wangu Jini,
Mpenzi wangu Jini,
ninakupenda sana, na ndiyo maana nikakuchagua katika wanawake wengi sana kuwa mwanamke wa pekee, mke ambaye nitajivunia,
ninakupenda sana, na ndiyo maana nikakuchagua katika wanawake wengi sana kuwa mwanamke wa pekee, mke ambaye nitajivunia, nitajisifu.
nitajisifu. Ninachukua nafasi hii sasa, ninachukua nafasi hii sasa
Ninachukua nafasi hii sasa kukuvika pete hii.
kukuvika pete hii, uvike pete hii. Jamani, vigelegele, naomba uipokee. Haleluya! Mwambie ninaomba uipokee. Vya Mungu, mwambie ninaomba uipokee. Mrudishie vya Mungu, vya Mungu. Endelea kusema maneno, mwambie naomba uipokee
Je, ninaomba uipokee
kama ishara ya upendo wangu kwako.
kama ishara ya upendo wangu kwako.
Na sasa ninakuomba ipokee katika jina la Mungu Baba,
Na sasa ninakuomba uipokee katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Vigelegele jamani.
Amen.
Haleluya. Sasa ninakwenda kwa ajili, naomba urudie maneno haya. Mwambie mpenzi wangu vya Mungu,
Mpenzi wangu vya Mungu, ninakupenda sana, na ndiyo maana nikakuchagua katika wanaume wengi kuwa mume wangu wa pekee.
ninakupenda sana, na ndio maana nikakuchagua katika wanaume wengi kuwa mume wangu wa pekee. Nitajivunia na nitajisifu sana.
Nitajivunia na nitajisifu sana.
Ninachukua nafasi hii sasa kukuvika pete hii.
Ninachukua nafasi hii sasa kukuvika pete hii.
Ninaomba uipokee kama ishara ya upendo wangu kwako, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Ninaomba uipokee kama ishara ya upendo wangu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Amen.
Piga makofi na vigelegele. Anapendeza. Makofi hayatoshi. Piga na mbingu zisikie.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13.